Allahu jalla jalaluhu ametunadia sisi Waislamu kwa kutufaradhisha kufunga kama walivyofunga wenzetu waliopita kabla yetu. Ni nini hasa maana ya as-siyam? Anasema as-siyam huwa ta'abbud bitarki al-akli wash-shurbi wal-jima'. Ukisikia maana ya saumu, funga, maana yake ni kufanya ibada kwa kuacha kula na kunywa na starehe kati ya mke na mume, kwa nia ya kuyaacha yote haya tuliyoyataja kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Fasiyamu ta'abbudun bitarki al-akli wash-shurbi wal-jima'. Maana ya funga ni vitu vitatu hivi: ni kuacha chakula na kuacha kinywaji na kuacha starehe kwa lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapofunga hufungi kwamba unataka mwili wako ukonde. Unapofunga hufungi kwa kupunguza samni ambazo zinapatikana katika mwili wako au mafuta. Unafunga kwa lengo unafanya ibada, na ibada hii ina nia. Kama mtu ataamka hana nia wala hakuilaza nia hiyo kutokea usiku, Mtume anasema hana saumu. Yajibu alayka an tubayita an-niyya, faman lam yubayit an-niyya fala siyama lahu. Ni lazima uilaze nia kabla ya alfajiri, kisha uache vitu vitatu hivi. Wakati ambapo unaacha vitu vitatu hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kukuona mja wake unalipata lile lengo la saumu. Lengo la saumu ni nini? Aya ambazo tumezitaja mwanzo wa saumu, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam, mwisho wa aya la'allakum tattaqun, tumekufaradhishieni funga kama tulivyowafaradhisha waliopita kabla yenu, pengine kwa kufunga huko mtaufikia ucha Mungu. Sasa iwapo hamkuufikia ucha Mungu, bado lengo la saumu litakuwa halijakamilika. Na tizama vizuri sana katika aya tulizozisoma, mwanzo la'allakum tattaqun, mwisho wa aya kadhalika yubayinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Hizi aya za saumu zote zimeanza na lengo la saumu ni takwa, na zimemalizikia kwamba kila kitu unafunga ukurasa au unafunga faili kwa takwa. Ukianza unapata takwa na ukimaliza unamaliza na takwa. Kwa nini unadhani? Kwa sababu takwa ndiyo pasipoti ya kwenda peponi. Suila an-nabiyyu an akthari shay'in yudkhilu an-nasa al-janna, Mtume aliulizwa mambo yatakayowapeleka watu peponi kwa wingi, akasema taqwa Allahi wa husnul khuluq. Vitu viwili tu vitawapeleka watu peponi kwa wingi: ucha Mungu, takwa, na mtu kuwa na tabia nzuri. Kwa hiyo miongoni mwa malengo ambayo Mwenyezi Mungu anataka tuyapate ndani ya saumu kubwa lao, la'allakum tattaquna, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu azza wa jalla.